Shughuli mingi na shughuli ambayo
Wale ambao walikaa kwa hiyo meza wakamalizana 1000.
ni matoleo, mafundisho, uimbaji pamoja
Kwa hivyo waliwacha ilikuwa 15,000.
na maombezi katika kanisa la Mwenyezi Mungu.
Boma peke yetu tulitoa kwa ile
Ni wakati wa neno, na kwa sababu ya ukiangalia saa yako ni saa 7 na dakika 11. Nataka by saa 7:30 tukuwe tumetoka mahali hapa ili tuende sehemu zingine kwa ajili ya siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Kanisa la Mungu sema amen.
Amen.
Kanisa la Mungu sema amen. Asante. Ibada ya mzee kijiji, ibada ya shemasi, nimetunukiwa nafasi hii nikaleta Injili. Majina yangu naitwa Benson Odanga, mimi ni mchungaji wa ADC. Nashukuru dada amesema anatoka Gethsemane. Gethsemane Assembly katika region yetu ya Galilaya, Reverend Pastor. Najua hii assembly ndio ilinitawaza mimi. I was the first priest in that assembly. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Chini ya mchungaji mkuu ama kasisi anaitwa ambako kule Naivasha anaitwa mchungaji Kennedy Musanda. Yeye ndiye alinitawaza ama ndiye alinivalisha gown ama taji wa mchungaji. Hiyo ni miaka 8 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kwa neno kwa ajili ya wakati. Tutaenda kwa neno na ningependa tuangalie, patie mtoto chenye anahitaji ili tukuwe na utulivu kidogo. Tutaenda kwa neno kitabu cha mtumishi wa Mungu Joeli ama Yoeli, kitabu cha Yoeli 2, nitasoma mstari wa 12
Wakikufa
na 13.
Na pasta akombe na familia ambayo inajifanya iko nyuma yangu,
Yoeli 2, Yoeli alikuwa mchungaji.
na mimi nasema
Yoeli 2:12, 13. Tuko pale sisi sote.
hata ukiongoza
Andiko la Mungu linasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana. Huyu ni Mungu alikuwa akiongea na Yoeli. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Ambia hiyo jamii
13. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye rehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Bwana abariki andiko.
kwa sababu ni siku gani uliambiwa
Andiko hili nataka nitafsiri kwa muda ulio mfupi, ambayo Mungu aliongea na mtumishi wake Yoeli akamwambia, lakini sasa
fanya tu muujiza apata kuwa
hivi nataka tuangalie yaliyo ya Mwenyezi Mungu, ama tuangalie yaliyo ya Kristo na wala si ya mwanadamu.
iko na ushiriki
Basi ndiposa akamwambia mtumishi wake yule kwamba waambie watu wangu, wakumbushe watu wangu, kumbusha kanisa langu, kumbusha watu ambao wanaishi humo, ya kwamba nataka sasa hivi waweze kumkimbilia Mwenyezi Mungu, waweze kuacha mambo ya ulimwengu, waweze kukimbia kwa Kristo, maana yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Akasema, nirudieni mimi, wala si mwanadamu. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa mambo yenu yote, nirudieni mimi Mungu wenu. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulia na kuomboleza mbele zangu na kuomba Mbele zangu, nami Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwepesi, wala si mwepesi wa hasira. Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe. Anasema yeye ni mwingi wa rehema na wala si mwepesi wa hasira. Anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Bwana asifiwe. Kumrudia Mwenyezi Mungu ni kuacha mambo yako ambayo unayetenda siyo mema, hayampendezi Mungu, hayampendezi mwanadamu ambaye ni Mkristo, yanakupendeza wewe na hali zako. Bwana asifiwe. Tunakaa katika hali ambayo ni hali ya masengenyo, tunakaa kwa vitina, tunakaa kwa sarakasi, tunakaa kwa ulimwengu ambayo ni ulimwengu ambayo kizazi ambayo kimelaaniwa, kizazi ambacho sio kizuri. Yesu asifiwe. Ni lini ambayo nitararua moyo wangu wala si vazi langu, nimrudie huyu Mungu? Ni lini ambayo nitageuka kutoka mambo yangu nimrudie huyu Mungu?
Biblia inasema
Maana anasema.